ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu unayenitazama, binadamu kiumbe hai uliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na kuletwa duniani, wanadamu wakavuruga maisha yako, wakavuruga future yako. Nisikilize upate faida. Niliwahi kuzitoa namba hizi za kuzaliwa, ya tarehe ya kuzaliwa mwanadamu. Baadhi ya watu wakaniomba sana nizirudie, na naomba unisikilize kwa makini. Kila mwanadamu anazaliwa na riziki yake. Kuna riziki na maendeleo. Riziki ni chakula. Hata hapa nilipo naweza nikala maji ndio ikawa riziki yangu hiyo mpaka kesho. Sasa maji sio maendeleo. Riziki ya mwanadamu inafunga mpaka siku ile inapotoka. Na Mungu anampa riziki mwema mwovu. Lakini tunachosema maisha, mchawi anaweza akayavuruga. Na ndio maana kila siku anasema Mungu akutuumba tuje tuteseke. Ukiona mateso yote yanayotupata, nenda kwa kiongozi yoyote wa kwa kiroho. Ni mambo matatu tu. Jambo la kwanza, mtawala wenu katika nchi anaweza kaharibu nchi, akawa ni mtawala dhalimu, zayuni, fisadi. Yeye na kakundi kake kachache wanaifisadi nchi, wanawasababishia wananchi wao mateso, matatizo, wanakosa huduma za maji, wanakosa huduma za umeme, wakiugua wanakufa ovyo, wanakosa barabara, wanakosa elimu, wanakosa mambo yote ya muhimu ya kibinadamu. Serikali inayotawala katika nchi husika inaweza kuwafanyia hivyo. Sasa ikifikia hali hiyo kupata mtawala wa hovyo hivyo, mna mwanadamu siseme ni mpango wa Mungu. Hapana, hayo ni mawazo ya hovyo, sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu, huo ni mpango wa wanadamu. Na ndio maana watakaofanya hivyo watawala hao watakwenda kuwajibika kwa Mungu. Jambo itakuwaje kama ni mpango wa Mungu aende motoni? Angewapeleka peponi, so amefanya mpango wa Mungu bwana. Jambo la pili linalopelekea mtu kuwa maskini sana ni wachawi. Mchawi anaweza akakufanya ukawa maskini kabisa, akaangalia nyota yako, akajua tarehe yako ya kuzaliwa, Mungu akakupangia nini. Yule mtu Mungu akakupangia labda kwa mwezi upate milioni 5 5, anaona huyu atapata fedha, atalinga kwa mwezi utapata 100,000 moja. Wallahi bilahi. Na ndio maana Uislamu katuambia, hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasema, ficheni uchumba, tangazeni ndoa. Kwa nini mtume asema hivyo? Anajua mahasidi wapo, watu wenye vijino pembe, mahusuda, mazayuni, wachawi na washirikina. Wamekaa kuangalia maendeleo ya watu, wametoa macho hivi. Wakikuona tu na mtoto anasoma wanaloga, wanamvurugia future yake. Unataka kugombea ubunge wanavuruga upate, hata kama unataka kukubalika unavurugwa. Unataka kwenda kusomea udaktari wanavuruga. Kwa ndio maana Uislamu ukatuambia katika dhambi zote siku ya kiyama Mungu atasamehe kasoro uchawi na ushirikina. Ni madhambi 6 yameandikwa hapa, sita kuyataja yote. Rizika naye mawili, uchawi na ushirikina, kwa sababu unaleta madhara mabaya katika ardhi. Na ndio maana Uislamu ukatoa ruhusa kama nchi ya Kiislamu na government system yote ya Uislamu na ni Islamic ndio imetawala pale state, mchawi ikithibitishwa amekutwa nao uchawi kweli, anatakiwa akatwe kichwa au awe tu. Na ndio maana nchi, sisemi watu wakaue watu kwa kisingizio cha uchawi, tafadhalini. Mimi nimesema kama ikathibitishwa, lakini serikali zetu hazitambui uchawi, hazitambui uchawi. Kwa ukijiingiza kwenye matatizo, umejiingiza kwenye matatizo mengine, utafungwa. Acha kuchukua sheria mkononi. Tatizo la tatu linaweza kupelekea mtu mkafeli kimaisha ni shetani. Jini anaweza akakuingia akavuruga maisha yako yote na ndoto yako. Sasa niliwahi kutoa tarehe za kuzaliwa, watu wasiokuwa na elimu wakasema huo ni ushirikina. Ndio maana nikasema Waislamu tukasome dini, tuache kulishwa maneno ya watu barabarani. Mimi hapa sipigi ramli. Mimi naelezea kitu ambacho tayari wewe unacho. Sielezi future. Kuzaliwa baada ya kuzaliwa, ina maana naeleza kitu ambacho tayari ulikuwa nacho kimevurugwa. Sielezi kitu ambacho hakipo. Ramli Labda ni hivi, umekuja kwangu na kwambia nipe jina lako na la mama yako, naandika, naangalia, nakwambia bwana wewe, mimi sikuweko huko. Nasema wewe uliwahi kufanywa hivi na hivi, na kweli inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe utafanywa hivi na hivi. Ile ndio ramli, kujua ghaibu. Hii sio ghaibu, hii tayari ni kitu kipo. Kwa na watu wajue hii ni science, na ndio maana hata shule watu tunasoma saikolojia. Saikolojia kwa nini? Saikolojia sikumjua mtu kwamba huyu ndiye aliyefanya uhalifu sehemu fulani. Hata polisi wanasoma saikolojia, madaktari wanasoma saikolojia, viongozi wa dini wanasoma saikolojia, ili kumjua, elimu ya utambuzi ya kumjua mtu. Unaweza ukakamata watu 10 unashakia vibaka wako wapi hapa, panyabuku wako wapi, panyarodi wako wapi, ukawahoji, umekamata 10, ukabaini panyarodi ni 6 tu au 4, wote muone unawaachia. Sasa wewe unaona uchawi. Tujifunze kwenda shule, tuache kukurupuka. Nisikilize ndugu yangu unanitazama, uwe Muislamu uwe Mkristo, sikiliza. Watu wengi wamevurugiwa maisha yao na wachawi. Kuna watu mimi nawajua walikuwa na maisha wakavurugwa, walikuwa wapate maisha wamevurugwa. Mtu anaangukia kwenye mapombe tu, kwenye zinaa tu, mpaka mtu anakuwa kila anachoshika akiendi. Sasa sikiliza tarehe ya kuzaliwa na tabia yake. Kila mmoja Mungu kamwekea tarehe yake ya maisha. Isikilize. Hizi ni tabia za kila mtu kulingana na tarehe aliyozaliwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30. Nisikize na kusomea leo vizuri, sitaki unipigie simu shembe. Mimi sikuelezi wewe, naeleza yoyote atakayemgusa. Kama ikukugusa shauri yako, wala usinipigie simu kwamba shehe mbona mimi kunigusa. Sasa unalazimisha nikuguse? Msilazimishi. Ila ukiona liko vice versa kinyume chake, nipigie simu, shekhe, umesema unatoa huduma. Sasa utanisaidiaje mimi? Tarehe yangu ilikuwa hivi, imekuwa hivi. Takachofanya mimi nitakupatia huduma ya kisheria ya kidini. Chukua mafuta haya, gharama yake hii, tumia basi. Ndio kazi yangu, sio kukupigia ramli. Tunaanza tarehe 31, inaanza na tarehe 1. Mtu aliyezaliwa tarehe 1 atakuwa ni mtu wa bahati sana na maisha yake ni marefu. Mtu aliyezaliwa tarehe 1 atakuwa mtu wa bahati sana na maisha yake ni marefu. Mtu aliyezaliwa tarehe 2 atakuwa na bahati ya kupata vitu kwa urahisi pasipo kuhangaika. Tarehe 2 hiyo. Mtu aliyezaliwa tarehe 3 atakuwa mtu wa kupendwa sana na watu wenye uwezo. Ndio nasikia la bwana, mimi na kismati, huyu jamaa anapendwa sana watu wenye uwezo. Tarehe yake. Wewe umezaliwa saa 8, watu wanalewa pombe, utakuwa na neema ya wapi? Kuna watu Mungu anawapa neema, wallahi billahi. Waangalie watu kama kina Mama Samia Suluhu. Kaingia zake tu pale Dodoma, mama kaambia utakuwa mgombea mwenza. Kapata umakamu, hajapita, Mungu kafanya lake, mama rais. Ni tarehe, watu wataumia bure. Kina Philip Mpango ni tarehe. Wewe utabaki tunasuasua huko na kimavi chako, hujui kinachoendelea, unapata matatizo, umebaki ubishi. Atakuwa mtu wa kupendwa sana na watu na wenye uwezo. Mtu aliyezaliwa tarehe 4 atakuwa ni mtu wa kuugua ugua kila wakati na vifo vyao ni vya ghafla. Yaani mtu aliyezaliwa tarehe 4 ni maradhi tu na vifo vya watu ni vya ghafla. Wewe hujawahi kuona mtu anakwambia na mimi hata ujana wangu sija enjoy. Yaani yeye ni maradhi tu, kazaliwa na sickle cell, anakwenda nayo mpaka anapoteza maisha. Mtu aliyezaliwa tarehe 5 ndoto zake zitakuwa ni za ukweli, lakini atakuwa muongo muongo. Mtu aliyezaliwa tarehe 5 ndoto zake zitakuwa za kweli, lakini atakuwa na tabia uongo uongo uongo, lakini ndoto akiota ni ya kweli, lakini ni muongo muongo. Mtu aliyezaliwa tarehe 6 atakuwa na maisha marefu na ni mwenye afya. Alhamdulillah, Mungu atukamilishie mambo. Mtu aliyezaliwa tarehe 7 atakuwa na maisha marefu, lakini atakuwa ni mtu wa misukosuko ya kila mara. Kuna watu wanakuwa hivi, maisha yake ni misukosuko tu, mara kakamatwa, mara nenda haraka kafanyiwe visomo, watengeneze nyota yako. Nenda haraka usaidiwe na watu wenye kujua kumlilia Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua inabadilisha kadari ya Mungu. Wallahi billahi, dua inabadilisha kadari. Kama ulipangiwa tarehe mbaya hapa, nenda kwa watu wabadilishe kadari ya Mungu, inakwenda. Na ndio maana mtu unaposafiri, kwa nini unaomba dua? Mwenyezi Mungu tuepushie balaa barabarani. Kwa nini unaomba sasa? Kama ni mpango wa Mungu alikuwa amekupangia, ina maana Mungu ailishe mpango wake. Ndio, dua inaondoa kadari. Mtu aliyezaliwa tarehe 8 atakuwa ni mtu wa kubli, yaani kila atakachokifanya anafanikiwa. Yaani kubli Kila unachokifanya unafanikiwa tu tarehe 8. Mtu aliyezaliwa tarehe 9 atakuwa na mafanikio na umri mrefu sana. Alhamdulillah, mashallah. Tarehe 9 ni mtu mwenye neema na umri ni mrefu. Mtu aliyezaliwa tarehe 10 atakuwa na maisha marefu na mafanikio yake yatakuwa ni sehemu za mbali au afanye biashara au kusafiri. Mtu aliyezaliwa tarehe 11 atakuwa mcha Mungu. Mtu aliyezaliwa tarehe 11 atakuwa mcha Mungu sana, maskini. Mungu atujalie tuzae watoto tarehe hiyo. Mtu aliyezaliwa tarehe 12 atakuwa maisha marefu kwa uwezo wa Allah muumbaji wa vyote. Mtu aliyezaliwa tarehe 13 ndoto zake mara nyingi hutimia. Mtu aliyezaliwa tarehe 13 ndoto zake mara nyingi zinatimia. Akisema hiki ndivyo. Mtu aliyezaliwa tarehe 14 atakuwa mtu wa kusikilizwa na watu. Kuna watu katika maisha haya, ndugu zanguni, mnaona mtu aliyezaliwa tarehe 14 anakuwa ni mtu wa kusikilizwa na watu. Kuna watu Mungu ajalie, wallahi mtasema nyinyi wote, hakuna mtu anayekusikiliza. Lakini akisimama mtu mmoja tu, watu wote kimya, kama alivyokuwa Mwalimu Seif Sharifu Ahmadi. Yaani huu kweli, kuna watu hata mkoa wa Kisokolo Kwinyo, sababu hata watu wenyewe wamekubali Seif alikuwa ni mtu mwenye moyo wa aina yake. Mungu amrehemu na ampokee huko aliko. Mwalimu Seif alikuwa akisimama popote, awe Zanzibar, awe Unguja, awe Pemba, awe Dar es Salaam, awe popote, yule mtu akifika sehemu watu ni mtu, ni nyota yake ilikuwa hivyo. Ni mtu mwenye kusikilizwa kama alivyokuwa Nyerere. Nyerere alikuwa na nyota hii, ni mtu mwenye kusikilizwa, akisema sehemu watu wote kimya na wanatii. Mtu aliyezaliwa tarehe 15 atakuwa ni mtu wa kupata ajali za mara kwa mara. Mtu aliyezaliwa tarehe 16 atakuwa ni mtu wa kupata mikosi mara kwa mara. Tarehe 16 ni mikosi tu mara kwa mara. Sasa kama unao tarehe hii, hebu nenda tafuta watu, njoo kwangu Sheikh Mwaipopo. Sio lazima hata uje kwangu, sione kwamba najipigia debe. Nenda tu kwa mtu yoyote akufanyie dua, ubatilishe siku hii, akupatie vitu vinavyotakiwa kufanywa vya kisheria. Lakini mimi huwa natoa mafuta ili kupaka kubatilisha nyota hii inshallah. Mtu aliyezaliwa tarehe 17 atakuwa mjinga mjinga au mpole kupita kiasi. Huyu mtu hata mke wake anamtawala nyumbani. Tarehe 17. Mtu aliyezaliwa tarehe 18 atakuwa na tabia ya udokozi dokozi, yani mwizi mwizi, tarehe 18. Mtu aliyezaliwa tarehe 19 atakuwa dhaifu dhaifu. Mtu aliyezaliwa tarehe 20 atakuwa muongo muongo na mfitinishaji wa watu, na ukiwa na rafiki wa tarehe hii usimwambie siri zako, maana hataweza kuvumilia nayo, ataisema hata kama utamkataza. Mtu aliyezaliwa tarehe 20 atakuwa mtu muongo muongo, tena fitina mkubwa huyu, yaani muongo sana, yaani usimwambie siri yoyote, ukimwambia tu asubuhi iko kwa mtu huyu. Mtu hata ukikuta kwenye vikao akifika tu watoto wanainuka, wanajua baraza limeharibika, kama ni disco limeharibika, masaa yameingia, halichezeki tena. Tarehe 20. Naomba watu wajijue, kama mna tarehe hizi acheni ubishi, nendeni msaidiwe. Mtu aliyezaliwa tarehe 21 atakuwa na uwezo kifedha na atakuwa na afya njema. Mtu aliyezaliwa tarehe 22 atakuwa ni mcha Mungu na atapendwa na watu wa katika tarehe hii. Kama ni shekhe au ostadhi au mtu yoyote wa kuombea watu, basi atakuwa na nguvu za uponyaji. Sasa hapa ndipo inatimia. Kuna watu wanafikiri kwamba kila mtu anaweza kaomba dua. Kuna watu Mungu amewapa karama, vipawa, vipaji. Sasa mtu aliyezaliwa tarehe 22, huyu mtu atakuwa ni mtu mwema, mcha Mungu, na akiomba dua watu wanafanikiwa, watu wanamiminika kwake. Sasa mnabaki mmenuna tu, vijino pembe, yule mchawi sana. Tarehe yake, nyota yake nzuri Mungu kampa. Unasimama kwenye ubunge unashinda, unasimama kwenye unafanikiwa. Sasa ukiona ufanikiwi na tarehe yako ni 22, umeshavurugwa na washirikina, unavurugwa mambo yako yote. Rudi kwa mashehe wa kutengeneza inshallah. Mtu aliyezaliwa tarehe 23 atakuwa na hasira sana na atasaliti familia. Akitaka kuepukana na hilo, ajitahidi kujizuia na hasira na atapenda kuishi mbali na familia yao au mikoa ya mbali au nchi za mbali. Mtu aliyezaliwa tarehe 23 ataisaliti familia yake. Ndio ile utasikia huyu bwana hana akili kweli, kaacha mke, watoto wanaadhirika kule Mwanza, kaja Dar na simu apokei. Huyu mtu bwana mshenzi sana. Kumbe mnamsema mshenzi mwenzenu ni tarehe.
Aliyezaliwa tarehe 24 atakuwa mkarimu sana na ni mtu mwenye kupenda amani na asiyependa kuonewa, na yeye apendi kuonea mtu. Aliyezaliwa tarehe 25, naomba nisome taratibu mnielewe. Mtu aliyezaliwa tarehe 24 atakuwa mkarimu sana na ni mtu mwenye kupenda amani na asiyependa kuonewa, na yeye apendi kuonea mtu. Angalia tarehe hiyo, kuna watu tu wako hivyo maskini, hana utajiri wala hana umaskini wala nini, ni maskini tu wa kawaida, lakini hapendi kuonea watu wala hapendi kuonewa. Mtu aliyezaliwa tarehe 25 atakuwa na roho mbaya sana, na hata akianzisha ugomvi ni lazima atumie silaha na kujeruhi, haoni kama ni vibaya. Mtu aliyezaliwa tarehe 25 anakuwa na roho mbaya, na akianzisha ugomvi wake ni balaa baba. Kwa hiyo mtu kama ana tarehe hii, nenda ukaombewe dua shekhe, ili kubadilisha nyota hii ni mbaya. Mtu aliyezaliwa tarehe 26 atakuwa ni mtu wa kupendwa sana na watu na atafanikiwa katika maisha yake. Tarehe 26 ni mtu wa kupendwa na utafanikiwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo wewe ni mtu wa heri, ukiona hujafanikiwa nenda watu wakusaidie. Mtu aliyezaliwa tarehe 27 atapendwa sana na wanawake, awe mwanaume au mwanamke, na marafiki zake watakuwa ni wanawake tu. Yaani ndugu yangu yatambulia wanawake tu. Tarehe 27 ni mtu wa mizigo tu, basi anapendwa sana na wanawake basi, na ndio marafiki zake. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa mkeo asikaribie bwana, usimuingize hata kwa mkeo. Mtu aliyezaliwa tarehe 28 atapendwa sana na wazazi na watamtegemea kwa asilimia kubwa na atawasaidia wazazi wake. Hii ni neema kubwa sana, kusaidia wazazi si jambo dogo. Mtu aliyezaliwa tarehe 29 ataishi katika maisha ya dhiki katika muda mfupi na atafanikiwa hadi kifo chake. Mtu aliyezaliwa tarehe 29 ataishi maisha ya dhiki kwa muda mfupi sana, lakini baadaye mtu atafanikiwa, na akifanikiwa mambo yake ni safi. Mtu aliyezaliwa tarehe 29 ataishi katika maisha ya dhiki katika muda mfupi tu. Kama umezaliwa tarehe hiyo, ndugu yangu, wewe ni dhiki ya muda tu, na utapata mpaka kufa kwako utakuwa na neema. Jamani, ndio ninamaliza hivyo, kwa sababu kuna watu wengine sikusikia tarehe hii, yani ananipangia tarehe zote nimezisoma kwa utaratibu mpaka tarehe 30. Sasa nitashangaa wewe kusikia, sijui ukusikia lipi na unataka usikie. Nimeanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Sasa ambacho hujakisikia ni kipi? Mtu aliyezaliwa tarehe 30 atakuwa ni mvumbuzi wa kuvumbua vitu kama vile science, biashara, ufundi, na pia atakuwa na mafanikio makubwa. Ukitaka kujua ukweli wa tarehe hizi basi nitafute, lakini sintokueleza, ila mimi fuata niliyoyaeleza. Ukinitafuta nitafute ili upate msaada, kama unataka usaidike na jambo lako liende sawa. Kama unataka usaidike, tarehe yako imeyumba, umesomewa tarehe yako ni katika mfumo wa neema, lakini upate zile neema, amini kwamba wewe umechezewa. Na kama wewe unazo neema zimekutoka, basi wewe nipigie tu simu. Mimi nitakachofanya, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua inabadilisha kadari ya Mungu, na mimi nitamuomba Mungu na nitakupatia mafuta yangu inshallah, tutabadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu. Sio mimi nasema, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasema. Sasa wewe kama una chuki na Mtume, wewe chuki zako baki nazo, lakini Mtume ndio kisha sema mimi siwezi kumchukia Mtume na siwezi kumpinga Mtume. Ndugu yangu Muislamu, hii ni neema kubwa tulionayo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani surati Nur sura 24 aya 55 anasema, nitakufanyeni ninyi kuwa makhalifa kama nilivyowafanya waliokuwepo kabla yenu. Ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, nitakusimamishieni dini yenu. Mungu anasema atatufanya sisi Waislamu kuwa makhalifa. Sasa Mungu hajatufanya sisi kuwa makhalifa kwa sababu hatufanyi vitendo vizuri na tumchi Mungu. Lakini tukifanya vitendo vizuri tukamcha Mungu, Mungu atatufanya kuwa makhalifa. Kwa hiyo Waislamu, hii nimemaliza na aya hiyo. Tutambue kwamba sisi tumepoteza mwelekeo. Mwelekeo tumepoteza, tumebeba maovu baadhi yetu badala ya kubeba mema. Tumebeba chuki na husda badala ya kubeba uchamungu. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema, tubadilike Waislamu. Ni ndugu zangu katika imani, baadhi sio wote. Baadhi sio wote, tubadilike. Mungu ndio anasema atatufanya sisi kuwa makhalifa, yani kuwa viongozi.
Ikiwa kama tutamwamini Mwenyezi Mungu, sharti hilo. Na kumwamini sio hapo Mungu akaisha kisha tukitenda na vitendo vizuri. Huwezi kumwamini Mungu akiwa vitendo vyako ni vichafu. Kwa hiyo Mungu anasema atatusimamishia dini. Kwa hiyo watu wanaohangaika na mabunduki begani kupiga risasi watu, kwa kweli hawafanyi haki. Wallahi billahi, Mungu amesema atatusimamishia dini. Dini atasimamisha Mungu yeye mwenyewe. Kazi yetu sisi ni kubadilika, kuwa wacha Mungu, kumwamini Mungu, kutenda vitendo vizuri. Mungu atatufanya sisi, atatusimamishia dini. Ndio sadaka atayotupa Mungu. Na dini ikisimama, mambo yote safi. Na mimi wanajiuliza, ndugu yangu Muislamu, haya mambo ya kuua watu ambayo yametokea na vikundi ambavyo vimeanzishwa duniani. Sasa mimi wanajishangaa, nikisoma Uislamu uendani na hivyo vikundi. Kila msikiti ukisali, kila shekhe anavikata hivyo vikundi. Sasa nani kavianzisha? Nataka nikwambieni Waislamu mwe makini. Kuna makundi yanaanzishwa kwa ajili ya kuwagawa Waislamu. Haya makundi yote mnayoyasikia duniani ni makundi yameanzishwa na Mayahudi na wa Magharibi ili kuwafanya Waislamu waonekane ni wauaji, na vijana wengi wa Kiislamu wakajiingiza kwenye mitego hiyo bila kujua kinachoandaliwa. Watu wamepoteza maisha, wamepoteza mali, wamefilisi kwa sababu eti walidanganywa hii ni sehemu ya dini. Hakuna dini ya hivyo. Ila anachosema tumwombe Mungu atujalie, atupe hekima na busara, inshallah tusimamishe dini katika nafsi zetu, katika majumba yetu. Na kama una tatizo lolote nililolisema, nipigie simu yangu iko hapo juu inapita ya WhatsApp. Duniani, narudia, duniani tunatuma huduma zetu. Sasa wewe ukibaki kusononeka, kusikitika, wewe sikitika, sononeka, lakini linapokufika jambo wafuate wanaojua. Na Mungu ametujalia kujua kidogo, na inshallah tutaendelea kujua kwa msaada wa Mungu. Ninapopajua kidogo nitatoa, na wewe kama ukijua kidogo toa. Ndivyo dini inavyokwenda, na maisha lazima tusaidiane. Maisha yanaishi kwa kutegemeana. Waislamu tuache kiburi. Baadhi ya watu wanafikiri kwamba eti ukiwa umesoma basi wewe umesoma, wewe ndio unajua kila kitu. Ni mambo ya uongo. Hata ukiwa rais wa nchi, wallahi wewe kuwa na kiburi tu, mimi wewe nani? Kwani ukiwa bwana mkubwa, ukiwa mfalme, lakini pamoja na urais wako na uprofesa wako, inafika wakati unaumwa, unakwenda kwa daktari, tena general doctor, kijana mdogo yuko ofisini, profesa, unamkuta kijana yule anakuambia, mzee unaumwa, chukua hiki chombo kaniletea haja ndogo na haja kubwa. Na profesa wako kijana mdogo, unaenda kumletea haja yako ndogo, anaangalia ndio haja ndogo ya profesa hii, amekwama, anaenda kufanya vipimo. Kwa nini kumwambia dereva wako peleka ya kwako haja ndogo kwa badala yangu? Kuonesha maisha yanaenda kwa kusaidiana. Hata ukiwa profesa na elimu yako yote, hukujua yote, hauwezi ukajua yote. Itafika kipindi utakuwa utategemea tu msaada wa mwanadamu wenzako. Lazima utategemea tu mawazo ya binadamu wenzako. Na haya ndiyo maisha. Hakuna anayejua ila ni Mwenyezi Mungu. Wewe kama profesa, wewe uwe rais, wewe uwe mfalme, wewe uwe sultani, wewe uwe nani, maisha ni kutegemeana. Kwa sababu kuna watu wana kiburi, akiwa amekaa ofisini au msikitini au wapi, anafikiri wale watu wote ni mazuzu, wana elimu. Ila imetulazimu tukuachie kiti hiki ukae wewe, kwa sababu kiongozi anahitajika hapa ni mmoja, kama sio wewe atakaa fulani. Naomba ili watu waliangalie sana, hata katika dini. Kuna watu wanafikiri akishakuwa shekhe basi ana akili kuliko watu wote. Wewe umesoma Qur'ani sawa, na kuna wenzako wamesoma Qur'ani hiyo hiyo wanaijua. Wewe umesoma uchumi wa Kiislamu, kuna mmoja mwanasheria wa Kiislamu, mwingine daktari wa Kiislamu, mwingine kwa hivi mtaalamu wa hadithi wa Kiislamu. Yaani taaluma ziko nyingi, usifikiri taaluma uliyosoma wewe basi watu wote waisome. Dini haiendi hivyo. Kwa maisha tunaishi kwa kusaidiana, maisha tunaishi kwa kutegemeana, ndivyo tunavyoishi. Hata mimi niko kwenye hiki kiti natangaza tiba, lakini nafikia kuna wakati nakwenda nami kutibiwa. Ndio maisha. Nakwenda kuhitaji polisi kumshtaki mhalifu, ndio maisha. Nakwenda kwa mwanasiasa, ndio maisha. Kwa maisha hakuna maisha ya wewe peke yako, maisha yanaenda. Hata uwe profesa, uwe nani, lakini itafika hata uwe mke wa nani, mimi mume wangu mfalme, mimi, lakini atakuja kuvuliwa mfalme, mke wa mfalme nguo zake zote na daktari, alafu anatibiwa, anazalishwa. Mbona kuingia mfalme ambaye ni mumeo ili akuzalishe? Angeingia mfalme mumeo. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu tujifunze sana kuheshimiana katika taaluma na katika maisha.
Usilolijua wewe ni usiku wa giza. Nakushukuru kwa kutazama. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Mbariki Mama Samia Suluhu na viongozi wenzie. Wabariki wa Tanzania wote, mbariki Rais wa Zanzibar na viongozi wote. Utujalie amani na utulivu katika nchi yetu. Utupe umoja na mshikamano. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.